Mita 30 za ardhi kando ya mto Nairobi, hatua itakayosababisha maelfu ya wafanyabiashara wa Gikomba kuhama kupisha ujenzi wa soko jipya. Licha ya makubaliano ya kuhamia katika uwanja wa muda kufikia tarehe 30 mwezi huu, sintofahamu imeibuka huku machafuko yakizuka leo kutokana na pingamizi za baadhi ya wafanyabiashara. Mwanahabari wetu Michelle Mwangi alikuwepo na ametuandalia taarifa ifuatayo.
Taswira ya ghadhabu ilitanda katika soko la Gikomba leo hii. Hii ni kufuatia shughuli ya tume ya mto Nairobi kutoa mita 30 za ardhi kando ya mto Nairobi, hatua itakayowahamisha maelfu ya wanabiashara ili kupisha mradi wa mto Nairobi.
30 meters, which is riparian land, hiyo haiko negotiable because the government wants to regenerate or to do this program ya kuregenerate the Nairobi River.
Ingawa maelezo ya awali ya serikali yalieleza kuwepo kwa ukanda wa mita 30, mapendekezo mapya ya tume ya mto yanapendekeza mita nyingine 20, mabadiliko ambayo yamesababisha hali ya mshike mshike miongoni mwa wanabiashara.
Ile mita yangu 30 msizungumzie, hata kama mmekuja hapa kwangu, mita 30 ni zangu. Hapa msizungumzie. Sasa hawa nao watu wa Nairobi River Commission wakaona kweli kwamba hawa watu ni wengi sana hapa ambao tutawatoa. Tutawafanyeje? Na nataka mtu yote akose kazi. Ndio tukakubaliana watatujengea linear market.
Wanabiashara watahamishwa katika ardhi iliyotengwa kabla tarehe 30 mwezi Machi ili kuruhusu serikali kufanikisha ujenzi.
Na in fact siku zetu zile walikuwa wametupatia 14 days zilikuwa zimelapse. Lakini engineer akatusikia, akasema vile mumeongea vizuri tutawaongezea 14 more days.
Aidha, juhudi za serikali kujenga soko zimekumbwa na upinzani kutoka kwa wanabiashara wasiounga mkono mpango huo.
Tuliambiwa na government inataka mita 30. Mita 30 imepinduka imekuwa ni mita 50. Mita 50 mimi nakaa pale ngorofani, nalelea watoto wangu pale, na amesema inakulwa yote.
Licha ya hayo, bodi ya Gikomba imethibitisha kuunga mkono serikali ikitaja mradi huu kama mwanzo wa mwisho wa jinamizi la mafuriko yanayozamisha riziki za wengi kila msimu wa mvua. Michelle Mwangi, TV47, Nairobi.